Ni wiki 3 tu zimepita baada ya mwanafunzi wa miaka 4 kutoka eneo la Kavengero, kaunti ya Embu, kuripotiwa kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Baada ya juhudi za kumtafuta, hatimaye mwili wake umepatikana na kuopolewa kutoka mto wa Thuci eneo hilo.
Leo tulikuwa tunaendelea kutafuta mtoto, lakini ameweza kupatikana akiwa kwa maji. Huyo mtoto alipotea wiki kadhaa zilizopita, na tangu hiyo siku watu hawakuwa wanapumua, walikuwa wanatafuta huyo mtoto, lakini Mungu amesaidia, at least leo tumejua at least mtoto hayuko hai, tumemtoa kwa maji.
Tetesi zinaashiria kuwa mwili wa mwenda zake Bryden Muturi ulikuwa zaidi ya kutambulika. Mjomba wake mwenda zake Muturi, Nefat Nyaga, anasema binamu wake ni mshukiwa mkuu katika mauaji haya na alikamatwa Jumatatu.
Sasa tunajiuliza wale watoto tuko nao, security yao hatuioni juu tunajiuliza juu ni lazima tuende kutafutia watoto, watakuwa wakiachwa wapi? Wale wanaenda shule tunajiuliza watakuwa wakienda shule na nani? Juu si lazima ati uwe unakaa tu na mtoto kila mahali unaenda na mtoto. Sasa tunaona security haiko sawa huku kwetu.
Chifu wa eneo hili Charles Nderu ametaja kuwa hili ni tukio la pili la watoto kutoweka na kupatikana katika mazingira haya. Aidha, wakazi wa eneo hili wameombwa kufuata utaratibu wa kisheria wa kutatua migogoro baina yao.
Na wazazi wa hapa area hii ningewasihi, tafadhali, kama uko na jambo na yule mwingine, fitina na yule mwingine, tafuta suluhisho njia nyingine ya kuongea naye. Tuko na uoga sana, maanake sasa watoto wenye wanaenda shule ni watoto wachanga sana.
Faith Anyula, K24, Mashinani.